Afuatiwa na Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola. Mheshimiwa Dr. Mwinyi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa nafasi hii na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani aliyonipatia na kuniteua kuwa waziri wa madini. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana mtangulizi wangu Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye amekuwa mwalimu wangu mzuri sana kwenye nafasi hii. Wakati nikihudumu kama naibu waziri wa madini, amekuwa mwalimu mwema aliyenifundisha, aliyeniexpose kwa kweli kwa kila namna ya kujifunza namna ya kusimamia sekta ya madini. Nimshukuru vile vile Mheshimiwa Nyongo ambaye pia ni naibu waziri kwa ushirikiano mkubwa ambayo alinipatia wakati nikiwa naibu waziri mwenzake na hata sasa ambapo tunaendelea kushirikiana pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya ya utangulizi, kama walivyoanza wengine, na mimi naomba nimpongeze sana mwenyekiti wa kamati yetu ya nishati na madini Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula na makamu wake Mheshimiwa Mariam Ditopile pamoja na wajumbe wote wa kamati kwa kazi kubwa wanayoifanya na kwa maelekezo ambayo kwa kweli wanatupa kila wakati tunapokutana nao kwenye vikao vya kamati, lakini kwenye mashauriano mbalimbali wanapoona kuna mambo yanayohitaji kufanywa kazi. Niseme Mheshimiwa Naibu Spika, mimi binafsi ninaona fahari kubwa kufanya kazi pamoja na kamati hii kwa sababu ya umakini wao, ubunifu wao, lakini vile vile kujali kwao na kufuatilia mambo mbalimbali ambayo yako kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijasahau na mimi niseme naunga mkono hoja iliyoletwa hapa na mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini, lakini na mimi nitoe mchango mdogo tu kwenye mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa kwenye taarifa, lakini vile vile na waheshimiwa wabunge mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, itashangaza sana kama mimi nitasema hakuna changamoto kwenye sekta ya madini. Changamoto zipo na hazikuwepo leo, zimekuwepo kwa muda mrefu. Ninyi mnafahamu kwamba hapa Afrika sekta ya uvunaji wa madini sisi tumeanza miaka ya 90 kwa kuleta mitaji mikubwa kutoka nje. Huko nyuma waliokuwa wanachimba madini walikuwa wachimbaji wadogo. Ukianza mwaka 1987 mpaka mwaka 1997, miaka 10 ile, wachimbaji wadogo peke yao ndo walikuwa wanachimba kwa asilimia 98. Hapakuwa na mtaji wa mgeni hata mmoja, tulikuwa sisi. Walikuja wenye mitaji miaka hiyo ya 90, na hapo sasa sekta ya madini ikawa ndilo jambo linalojadiliwa. Bunge hili linafahamu kama kuna sekta ambayo imeundiwa kamati nyingi mno ni sekta ya madini. Kamati za ushauri za bunge ziliundwa kwenye sekta ya madini. Kamati za uchunguzi ziliundwa kwenye sekta ya madini. Toka mwaka 2002 iliundwa kamati ya Kipokola, mwaka 2004 ikaundwa kamati ya Masha, mwaka 2006 ikaundwa, zimeundwa kamati nyingi, na hata bunge hili na lenyewe limeunda kamati mbalimbali. Nia ilikuwa moja tu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuondoa changamoto zilizomo kwenye sekta ya madini, na serikali imekuwa ikifanya hivyo hatua kwa hatua. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunavyoendelea kufanya kazi ya kusimamia sekta ya madini, tunagundua changamoto zilizomo, tunatafuta mbinu za kuziondoa. Na namna mojawapo ya kuondoa changamoto hizo iko kwenye sheria. Ndio maana mnaona sheria ya madini imekuwa ikibadilika miaka hadi miaka. Mwaka 1998 ilibadilika, mwaka 2010 ilibadilika, na baadaye 2017 tukafanya marekebisho makubwa sana ya mwelekeo wa sheria yetu ya madini. Nia ni kuleta tija kwa nchi kwenye sekta hii ya madini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado tunaendelea kukabiliana na hizo changamoto pamoja na kwamba tumeshapiga hatua kubwa sana. Nimesikiliza michango ya waheshimiwa wabunge hapa, na nianze kueleza mchango mdogo tu ambao umeelezwa na ndugu yangu Frank Mwakajoka. Sijui ni kwa nia njema au ni kwa sababu ya kunogesha, anasema sekta ya madini mchango wake umeshuka. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niweke taarifa sahihi kwenye bunge hili. Mchango wa sekta ya madini kwenye nchi ya Tanzania toka tumeanza kuchimba haujawahi kushuka. Na nitampa rekodi kidogo hapa. Mwaka 2013 sekta ya madini ilikuwa inachangia asilimia 3.3. Mwaka 2014 sekta ya madini ilikuwa inachangia asilimia 3.7.
Mwaka 2015 sekta ya madini ilichangia kwa asilimia 4. Mwaka 2016 sekta ya madini imechangia constant na mwaka uliofuata 2017 kwa asilimia 4.8. Haijawahi kuchangia kwa asilimia 5 na ikashuka. Lakini ukuaji wa sekta yenyewe wa madini, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ule ambao ni very promising. Mwaka 2013 ukuaji wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 6.9. Mwaka 2014 sekta ya madini ukuaji wake ulikuwa asilimia 9.4. Mwaka 2015 ukuaji wa sekta ya madini ulikuwa asilimia 9.1. Mwaka juzi, mwaka 2017, sekta iliyoongoza kwa ukuaji katika sekta zote, ukuaji sio mchango wa sekta, ni sekta ya madini, ilichangia kwa asilimia 17.5. Mimi nilidhani tusivunjane moyo, tutiane moyo. Tuna safari kubwa ya kufanya, na kazi ya kudhibiti madini kutoroshwa sio kazi ya mtu mmoja, Wizara ya Madini, ni kazi ya Watanzania wote. Leo nataka niwaambieni, tunapokamata wanaotorosha madini hatukuti wageni peke yao, tunawakuta na Watanzania wenzetu wamo wakisaidia utoroshaji wa madini. Haiwezekani serikali iwe yenyewe peke yake bila Watanzania wenyewe kutengeneza mindset ya kuwa na wivu na rasilimali zao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipaze sauti kwenye bunge hili kuwaomba Watanzania, madini tulionayo kuna siku yataisha, lazima tuone wivu, tuyalinde kwa nguvu zote. Wanaokamatwa wote wawe wenyeji wawe wageni, ukienda utakuta aliyetengeneza huo mchongo ni Mtanzania mwenzetu aliyekuwa anachimba nao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda, ninaomba nieleze vile vile, wameeleza hapo waheshimiwa wabunge kwamba sasa wachimbaji wadogo waanze kurasimishwa, na wameeleza maoni walioyatoa kwenye mkutano tulioufanya na tukamwalika Mheshimiwa Rais kwamba tuyasikilize. Naomba niwaondoe wasiwasi. Mapendekezo yao yote yako 22, yote tunayafanyia kazi kama serikali. Yote mapendekezo walioyatoa yanayohusiana na sheria, serikali inayafanyia kazi. Lakini yako mengine ya kiutendaji, kwa mfano kuwapatia maeneo ya kuchimba. Naomba niwapeni taarifa, baada ya wiki inayokuja nitatoa taarifa ya leseni ngapi tunazifuta, kwa sababu tunazo leseni kwa kweli nyingi zaidi ya 2038 zimeshikiliwa na watu ambao hata humu nchini hawamo. Zinadaiwa fedha zaidi ya dola milioni 42, zimekalia maeneo wachimbaji wadogo wakienda kule wanafukuzwa. Tunakwenda kuzifuta zote hizo tuwapatie wachimbaji wadogo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo limeelezwa hapa juu ya TEITI kwamba TEITI haijafanya kazi yake. Naomba niweke rekodi sawa sawa. Ni kweli kwamba TEITI kazi inayofanya ni kufanya reconciliation kati ya kile kilichotolewa kwenye mgodi na kile kilichoingia serikalini. Hakuna fedha yoyote iliyopotea. Kinachofanyika, makampuni yaliyokuwa yanayoshughulika na sekta ya madini na gesi, mafuta ni makampuni 2030, 2087. Wao wakatengeneza utaratibu wa kuyachambua baadhi kama sampuli, wakachukua yale yenye threshold ya mtaji wa milioni 300 ndio yakafika hayo 50. Sio kweli kwamba tulipaswa kukagua 2000 sasa tumekomea 50. Hapana, ni wale MCG waliamua wenyewe kuchambua kwamba tukague wale ambao wana mtaji mkubwa kuanzia dola milioni 300. Ndio tukapata kiasi hicho. Na hiyo fedha anayozungumza imepotea, Mheshimiwa Naibu Spika, sio fedha iliyopotea, ni reconciliation. Kwamba ukienda kwenye mgodi unakuta anakuambia nimelipa shilingi 10. Ukija huku serikalini unakuta pengine hiyo hela haijawa recorded. Au unakuja huku serikalini unakuta kuna fedha fulani imekuwa recorded, ukienda kwenye mgodi unakuta hiyo fedha. Kwa hiyo hiyo kazi unachukua hizo anomaly zote unampelekea CAG ili aweze kuhakiki kujua kwamba kama kweli kuna fedha zimepotea. Kwa hiyo hakuna pesa iliyoibiwa. Bahati njema Mheshimiwa Mwakajoka ni mjumbe kwenye kamati, majibu haya tulimpatia kwenye kamati, lakini kwa sababu ni lazima tunogeshe, Mheshimiwa Naibu Spika, ruksa tunaendelea. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwakajoka, hakuna mtu ataiba fedha kwenye sekta ya madini akabaki salama. Hakuna mtu atatorosha madini kwenye sekta ya madini atabaki salama. Wachimbaji wamelalamikia kodi, wachimbaji wamelalamikia masoko. Leo nilikuwa na mkutano hapa juzi wa wakuu wa mikoa wote Tanzania, tumeshaanzisha maeneo na kuyatenga kwa ajili ya masoko ya madini. Na hata ule utaratibu wa kusema mtu anayetaka kuleta madini hapa nchi awe na mlolongo mrefu, mlolongo huo tumeuondoa. Sasa watu wanaotoka Kongo, wanaotoka Msumbiji, wale wanaotaka kutrade madini yao ndani ya nchi ruksa, ili mradi waseme kwamba tunataka kuja kufanya biashara.
Mheshimiwa Doto Biteko, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Eneo lingine, Naibu Spika, ambalo lina mapungufu na ambalo ningependa kulizungumzia ni eneo linahusu Production Sharing Agreement. Huu ni mkataba ambao serikali iliingia na watu wa Pan Africa. Moja ya mapungufu makubwa, Naibu Spika, ni kwamba watu wa Songas wa Pan Africa wao wanaoperate kwenye mikondo yote mitatu, kwa maana upstream, midstream na downstream, kitu ambacho sio sahihi hata kidogo. Kwa mujibu wa sheria ya petroli inaruhusu Pan Africa kuoperate kwenye upstream. Tafsiri yake ni nini, Naibu Spika? Maana yake gharama za chini za upstream na downstream, za midstream na downstream zote wanazipeleka juu. Maana yake wanaibia serikali. Serikali lazima iangalie katika eneo hili. Lakini pamoja, baya zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba Pan Africa Energy katika Production Sharing Agreement wamewekea sharti TPDC kwamba ili aweze kushiriki katika shughuli za uzalishaji ni kwamba lazima aweze kuweka dhamana, na dhamana hiyo lazima ipitiwe na Pan Africa. Hili jambo ni mkataba hasi na ni lazima serikali iweze kupitia eneo hili. Kwa ufupi, Naibu Spika, utaona kwamba swala la Pan African Energy kuna mapungufu makubwa sana. Mimi niiombe serikali,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kigua, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Yosefa Komba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuongezea anachokiongea mzungumzaji, Pan Africa wamepewa exemption ya withholding tax wanapouza share zao. Kwa hiyo bado matatizo ni mengi kwenye Pan Africa. Asante.
Mheshimiwa Kigua, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea lakini ina mapungufu kwa sababu kimsingi hoja zinazozungumzia ni kubwa zaidi kuliko hiyo anayozungumza yeye. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumzia kwamba TPDC wao hawaruhusiwi kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji mpaka waweke dhamana, lakini dhamana hiyo haiwezi kuwa na thamani yoyote ile mpaka iwe imekubaliwa na Pan Africa. Kimsingi utaona kwamba kuna matatizo makubwa sana. Kwa ufupi niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba wa Pan Africa au Production Sharing Agreements una matatizo makubwa sana. Ushauri wangu kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, naomba wakae chini waone namna gani ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba tunakaa chini na kusoma, serikali inapoteza mapato mingi, lakini mkataba huu umekwenda vibaya zaidi, unaisha 2024. Sasa kwa nini tusubiri mpaka 2024? Mimi nashauri kwa kupitia njia zote tulizopitia kwenye madini, basi tuweze kutumia njia hiyo hiyo kwenye sekta ya gesi. Baada ya kusoma maneno machache, Naibu Spika, na kushukuru mkono, naunga mkono hoja. Asante sana.